Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ni ya kwanza mstari wa 6. Philippians chapter 1 verse 6. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wa 6 wa Filipi sura ya kwanza mstari wake ni wa 6. Naam, Biblia yangu inasema hivi: basi nina hakika kwamba Mungu aliyeanza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yenu, ndani yetu, ataiendeleza hadi ifike kilele chake, ataiendeleza hadi ifike hatima yake, hadi ifike climax yake. Na napoangalia pale nikawa nakumbuka tu kuhusiana na vile ambavyo watu wafika mahali kwa sababu ya sababu fulani, ambapo basi unapata kwamba labda kuna kazi ya huduma fulani Mungu aliweka ndani mwako, na kwa sababu ya mambo jinsi yalivyo, kwa sababu ya hali ya corona jinsi ilivyo, hali hiyo imesimama, things are at standstill, zimetulia, hazifanyiki vile ambavyo vilitarajia zifanyike, mpaka unafika mahali unashindwa, je, itakuwaje? Je, ni kama imeisha? Maana kuna kitu Mungu alikunenea, especially kuhusu huduma. Wacha nikwambie, kile Mungu ameanzisha ndani mwako kitakuja kutimia. Usikuje kata tamaa. Labda kuna mmoja ambaye labda anafika mahali, labda ni huduma, ulikuwa umeanza kujenga kanisa, ulikuwa umeanza kununua vyombo, ulikuwa umeanzisha fellowship, ulikuwa unaanza, yani kuna mambo yalikuwa yameanza kuingia in place, lakini wakati corona ilitokea na kila kitu imerudi crumble, ni kama umerudi stage zero. Let me tell you, wakati mambo yatakaporejelea, Mungu pahali ambapo alikuwa amekusudia uwe, utafika hapo hivyo hivyo. You know, we serve a God who is a redeemer of time. A God ambaye anasema kwamba miaka iliyoliwa na nzige, harejeshi mali uliyopoteza, anarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba pahali ambapo ulifaa kuwa utakuwa hapo wakati ambapo shughuli hizi zitapata kurejelewa. Na najua in due time tutakuwa tunarejelea hali zetu za ibada na kawaida, mambo yatatulia. Lakini napoangalia pale, nakumbuka kuna mwaka fulani kulikuwa na mvua ilichelewa kunyesha. Na kwa sababu ilichelewa kunyesha, ikaonekana kwamba watu walipanda late. Nakumbuka nikiongea na mamangu mzazi akasema, ai, unajua kule nakotoka kuna 2 seasons za upanzi. Kuna season ya kwa mwaka, kuna season ya kwanza na ya pili. Sasa akaanza kusema, sasa hii season ya kwanza sitachelewa, season ya pili itatoboa. Akawa ananiambia, ai, leo round hii mvua imechelewa sana. Lakini nakumbuka tu nikihisi ndani mwangu nikamwambia no. Hata kama mmepanda late, wakati ule ule tu wa kuvuna ndio mtavuna. Na la ajabu ni kwamba Mungu ni Mungu. Unaweza ukala, ndipo sababu si vema. Count it all joy in whatever you face, be it trials, be it temptation, whatever. Hali ambayo unaona ni kama ngumu zaidi, we just count it all joy. Kwa sababu la ajabu ni kwamba muda wa kuvuna wa kawaida ulipofika, mahindi, maharagwe, nini, whatever walikuwa wamepanda, mpaka njugu na kadhalika, vyote vilikomaa at that right time. Mungu alikusudia. Hata kama kulikuwa na difference kidogo ya wiki moja nini, ni very minimal yenye huwezi gundua, lakini at the same season walivuna na wakapanda tena. We serve a God who is a redeemer of time. Kuna dada fulani aliogopa akasema, mimi nimechelewa kuolewa na karibu na karibia menopause na kadhalika, lakini la ajabu alipoolewa na akaenda kwenye ndoa yake, alienda pale kwa mpigo, Mungu akambariki na watoto watatu kwa pamoja, pap, triplets. Kwa hivyo kama alikuwa anafikiria kupata watoto 6, na kuambia mara mbili tu hivi amepata watoto wote 6, anasahau hiyo story. Kwa hivyo namba yake alifikisha kwa wakati ambao angefikisha tu hata kama angeolewa mapema. Kwa hivyo Mungu wetu, we serve a God who is a redeemer of time. May that be your portion. Whatever you feel like you've lost, Mungu ambaye alianzisha ndani mwako, may he redeem your time, kwamba ufike utakapofikia hicho kitu ambacho unatamani, iwe ni kwa wakati ambao ilikuwa ikuwe hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. We serve a God who is the same yesterday, today and forever. Mungu ambaye ni Mungu wa speed, Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye alifufua, Mungu ambaye aliponya, Mungu ambaye alimruhusu Yesu akatembea juu ya maji. Tunamtumikia Mungu ambaye ana uwezo wote. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo usije ukakata tamaa kwa sababu unaona umechelewa kufungua church, umechelewa kuanza huduma yako ya uimbaji, umechelewa kuanza sijui kazi yako fulani. Kuna kitu fulani wewe ulikuwa unahisi tu utakuwa supporter wa ministry.
Hiyo ndio nahisi ndani mwako. Kazi yako ni kusupport ministries, kutia watu moyo. Na unaona kana kwamba kazi zako zimeharibika, ni kana kwamba vitu ambavyo ulikuwa unapanga vimesambaratika. Usitie shaka, ni kagharama unalipa tu, mambo unapitia ni mapito tu kwa kidogo, lakini baada ya hayo mapito, aya, Mungu anaenda kuredeem time, anaenda kuredeem. Utafika mahala ambapo yafaa uwe kwa wakati huo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usikate tamaa. Na hisi tu kujuza wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na hisi kujuza wewe ambaye ni msikilizaji wangu, wewe ambaye ni mfanyibiashara, wewe ambaye chochote kile ambacho unakifanya. Na hisi asubuhi ya leo kujuza kwamba tunamtumikia Mungu, ambapo katika mstari wa 6 maandiko yanasema kwamba ile kazi njema, ile kazi njema Mungu aliyeanza kazi hiyo ndani mwako, basi atakamilika, ataiona, ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Lazima kazi hiyo itatimia. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo lipo ndani mwako. Si huduma tu, kuna mambo mengi tu ambayo Mungu ameweka ndani mwetu. Una miradi fulani, una mipangilio fulani na imesimama. Tunamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. A redeemer of time. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tuomba kwamba Mfalme zidi kwa pamoja nasi. Bwana, mara nyingi tumehisi kata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo tumepitia, mambo ambayo tunapitia. Lakini Bwana, najua kwamba wewe ni Mungu mkuu na una uwezo wote. Bwana, tuonekanie, maana neno lako linasema kwamba ile kazi njema uliyoanzisha ndani mwetu, Baba, utaiona, utaihakikisha kwamba imepata kutimia. Bwana, nakushukuru kwa kuwa unaenda kutimiza yote yaliyo ndani mwetu. Hatutafifia, hatutakufa moyo, hatutaishia njiani, bali Bwana, lazima tuifikie ahadi yako, lazima tufikie kile ambacho umetuahidi, maana wewe ni Mungu usemaye na unatenda. Usiyesema uongo ni wewe Jehova. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya siku ya leo, tuongoze wale ambao walikuwa wamekata tamaa, tunakataa hali ya kukata tamaa, maana Mungu umetumbia roho ya ujasiri. Bwana, tuongoze katika hali zote, maana wewe ni mwema. Ushindi ni wetu, na Bwana hakika unatufikisha kilele mwa huduma ambayo umetupa, mwa mambo yote ambayo umetuweka moyoni mwetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maono ambayo umetuonyesha Bwana, shetani hata akata njiani. Baba, tunakataa vita vyote, vizuizi vyote, tukiomba kwamba Mfalme, may breakthrough be our portion today. In Jesus name. Amen. Mungu awe nawe, usikate tamaa. Huenda labda ulikuwa umerudi nyuma kwa sababu ya mambo ambayo yamekusonga, umekata tamaa, umeamua wacha mimi sitaki hii mambo, sitaki tena. Mpaka hata wewe ni mhuduma, unahisi una uchungaji ndani mwako, unahisi kwamba wewe ni mwimbaji, wewe ni asha pale kanisani, lakini umekata tamaa, ukarudi nyuma, ukaachana na wokovu, ama hujawahi peana maisha yako kwake Kristo. Basi wakati ndio huu, unaweza rudia ombi hili pamoja nami. Mrudie Kristo, maana ndio hatua ya kwanza katika maisha haya. Tumrudie Yesu na tumwambie tu Bwana aturehemu, na ana uwezo wote, ataturehemu na anze nasi, aenende nasi na atuongoze kwa kila jambo. Kwa hivyo rudia ombi hili pamoja nami, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, nifanye kuwa mwana wako, liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima milele. E Yesu, naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Niongoze kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, naomba ukamuongoze, mpe marafiki wema watakaomsaidia kukua katika masuala ya kiroho. Bwana nakushukuru hata mfalme kwamba unaongoza hatua zake, muonekanie katika njia zake zote, maana wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe. Asante Yesu, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Hutarudi nyuma, simama imara na Yesu Kristo awe kimbilio lako, na katika yote azidi kukupigania katika njia zako zote. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe hapo chini, na bila shaka itakuwa vyema zaidi ili tuzidi kusemezana. Na kama umeokoka pia unaweza nitumia inbox kwa MC Victor Mandala Facebook fan page, au andike hapa chini tu, andika pale chini nimeokoka leo, na Mungu atakutenda wema. Shalom, I love you. Remember to subscribe tuzidi kusemezana zaidi. For more, subscribe please. Shalom.